Niambie nini?
Usiseme ni Celine.
Unamtakia akufe, si ndio? Unataka akufe.
Hapana. Hapana.
Unataka akufe na mtu wako, si ndio?
Hapana. Aki pole pole. Sijui kunaweza kuwa na kaugali kalibaki huko kama chakula yote hivi. Okay. Acha ndaangalia mwenyewe sijali.
Yaani mimi ndio nataka si ni mimi tu.
Ndio nakwambia, ndio hii mimi nakwambia ni venye mnielewi. Tofauti yangu ni kwamba pesa yangu ni kidogo, na uko na mingi.
Yaani bado unasema tu niko na pesa.
Unanikosea heshima.
Nakosa heshima nini na ni kitu yenye iko?
Unajua unakaa kwa ploti yangu.
Najua.
Na kwa nini unaniita malaya?
Mimi sijasema wewe ni malaya.
Kusema mimi naiba mabwana za watu sio ina.
Du?
Ndakuwekelea.
Jaribu. Jaribu.
Haya.
Ujue unaguza bibi ya wenyewe sasa, acha bibi, mali ya wenyewe. Achana.
Guys, tuko hapa kwa sijui ni ofisi ama nini, niko na Clinton na sijui naweza sema ex-wife ama ni wife. Ni ex-wife ama ni wife? Ex. Okay, ex-wife. Na tuko na mgeni hapa sasa, sijui ni wapi ni nani, lakini tumekuja kwake. Hii ni ofisi ama ni kwake? Kwako.
Huku ni ofisi.
Ofisi, eh? So wewe ndo nani? Wewe ndo nasikia tumekuja kwa landlady. Sijui ni wewe ama wewe ndo sister yake.
Mimi ndio landlady.
Wewe ni landlady, eh? Okay. So mimi nimeletwa hapa na Clinton na ex-wife wake. Sijui ukituona hivi unajua chenye inaendelea. Unajua chenye inaendelea ukituona hivi.
Sijui kenye kinaendelea juu hao wote wawili ni matendants wangu, labda waniambie kenye imewaleta.
Yeah. Oh. Clinton tuambie ama nani ama Daisy.
Ni mimi.
Lalamishi aongee.
Ni Daisy.
Na ni mimi nimeitana hapa.
Mm.
Na nimeitana hapa ndio shida moja. Wewe kama landlady, si unajua bado tuongeangi na wewe sana, si ndio? Okay, huyu sahii si bwana wangu, na hata sahii naweza sema bado simjui. Juu tuliachana. Mimi nilikuwa tu nataka kuuliza hizi issue za yeye kuja kwako, kuja kwako kila saa kila saa. Last time nilimpata kwako kama amefunga tawe. Na ilikuwa usiku. Kumuuliza akaniambia ni stima alikuwa anajenga. Sasa mimi nikaona tu tuongee hii maneno iishe, juu yenyewe inanisumbua. Tujue ni nini inaendelea katikati ya nyinyi watu wawili. Yaani nyinyi mniambie, juu mimi hadi maneno mimi nishachoka. Kwanza nauma wanaume.
Kuna something inaendelea kati yako na Clinton.
Hakuna kitu inaendelea.
Mm. Tuambie tu ukweli, wewe ndo mke wake na chenye anasema hapa alipata Clinton kwako usiku usiku sijui saa ngapi.
Aseme ukweli.
Ati stima ndo anatengeneza kwako.
Alikuwa ananitengenezea stima. Hakuna kitu inaendelea katikati yangu mimi na Clinton.
Stima. Mm.
Usiku. Usiku akitengeneza stima.
Si stima ilikuwa imeharibika na singeweza kutengeneza.
Hiyo usiku ungeweza kaagiza mngoje asubuhi.
Hapana, na sasa nikaa na giza, sumu zitanikula.
Sawa. Kwa hiyo plot yako hiyo na vile maboya wanakuanga wengi. Kwa nini uliona tu Clinton bwana ya wenyewe? He.
Kwani Clinton, okay.
Kama husband snatcher.
Nikuulize hiyo siku nini inaendelea? Okay, hiyo siku, hiyo usiku yani after kutengeneza stima ulimwacha tu hapo wewe ukarudi kwako ama ulienda naye? Ulienda na Clinton?
Sikuenda na yeye, nilimwacha hapo na hata mimi sikumuongelesha. Na nikafunga hadi mlango na hiyo siku sijui alilala wapi. Sijui kama bado alilala kwa huyu husband snatcher ama.
Sasa wewe ndo landlady. Clinton, okay, nini inaendelea? Unapenda Clinton ama ni tu marafiki tu wa kawaida?
Sisi ni marafiki tu wa kawaida, hatuna uhusiano yoyote.
Uko tu sure hakuna mahusiano yenye
Hakuna.
Uongo hiyo.
eh?
Hakuna, si wote ni tenants wangu.
Uongo hiyo.
Eh?
Ni uongo.
Tenant, okay, huyu ni tenant. Na mbona lipi rent? Nasikia lipi rent.
Si ninafanyanga kazi. Unajua Daisy anaongea na aongee amalize.
Mimi sijaribu kuniita, unasikia?
Unajua unaongea mambo nusu nusu hapa hivi.
Sijakuongelesha. Maneno gani nimeongea nusu?
Sasa ni drama unataka ama nini unataka?
Maneno gani nimeongea nusu juu mimi sijakuongelesha?
Wewe unaongea nusu nusu, mwambie nafanyanga kazi ya kuosha, mimi ndo naoshanga, mimi ndo natenganga stima, mtu akihama mimi ndo kuja kupaka rangi hapo kwa nini?
Stima gani wewe anajua kutengeneza?
Eh?
Stima gani anajua kutengeneza? Ni bwanangu, ni mimi namjua mzuri.
Sasa ngoja. Sasa hiyo kazi nafanyanga bure.
He?
Sio ndio inalipa nyumba.
Jui unalipa nayo nyumba?
Mimi hata sijui.
Unalipa nayo nyumba.
Okay, landlady pole kukunini hapa hivi lakini acha tu. Acha tuendelee tusikie.
Pole ya nini juu mimi nakwambia unaona hawa watu wawili wanajua nini inaendelea. Wanajua. Na mi landlady, mimi sitaki maneno na wewe. Naishi kwa plot yako na ni plot poa sana. Mi kama unamtaka mimi nitamwachia tu. Na mimi kwanza kutoka leo ni mimi nitakuwa nakupatia pesa ya nyumba.
Sasa acha nikuulize ni sawa, acha kupea pesa nyumba.
Mimi ndo nitakuwa nakupea pesa ya nyumba, si yeye.
Akisema sasa kufukuze kwa ile nyumba, saa hivi unaongea ambayo utatoka.
Natoka na sinatoka, si ndio? Sinatoka na najua hezi nifukuza.
Hamjafundishwa tabia. Utaendaje kuita kikao, unaita landlady wako unamuita kikao unamweka chini, kumwambia vitu za uongo.
Juu mimi naumia pia mimi, naumia.
Unaita mtu msomi, mtu kama Rafu hivi ako na shughuli zake uko unamuita kuja kumwambia vitu za uongo.
Ni juu naumia.
Mimi bwana yako unaniweka chini, hata una heshima na mimi unaanza kuongea vitu za uongo juu yangu.
Hakuna uongo yoyote na
It makes sense.
uongo gani? Juu nyinyi mnajua kitu mnafanyanga. Hawa watu hadi design yenye wao huangaliana.
Yaani ile siku
Hadi vile tumekuja hapa ndani nimemuona.
sasa wewe uangalie Rafu, wewe uangalie Rafu.
Eti sijaona.
Kwa hivyo sasa wewe unaangalia hivyo, mimi nikiangalia landlady kuna shida gani?
Sinamwangalia lakini kuna vile nyinyi mnaangaliana na yeye. Hebu mniambie kama mnapendana niwaondokee. Hata si kuondokea juu yetu tuliachana. Na mahusband snatcher hapa. Mimi kwanza sikutaki. Sisi nimekaa hapa tunataka turudiane, sawa?
Sasa kati tuliachana nini nakuuma?
Mimi sikutaki.
Ngoja, kati tuliachana nini nakuuma basi? Mpaka unaita landlady hapa.
Mimi nimetaka nijue hii maneno mzuri juu inanisumbua.
Kati tuliachana tunasaumu na hata kila kitu.
Hapana, nilikuwa tu nataka nijue.
Mtoto ulikataa nichukue nilikuachia.
Si mtu au fungua roho.
Mtoto pia nilikuachia.
Si nimefungua roho niseme kitu inanisumbua.
Sawa, fungua roho, fungua mpaka fungua hata kila kitu, fungua.
Ni hivyo. Unasema tu mimi hadi sina shida na yeye huyu. Mimi nakuachia. Wanaume ni wengi. Wazuri hadi kumshinda wenye wako na pesa. Si chokora kaa hivi. Ni waseme kama ni malava pia tujue.
Nyinyi wawili mtuambie, unajua huyu si ako na mtoto mdogo, si ni kweli?
Mm.
Sasa vile ako na mtoto mdogo, si unajua mtoto mdogo hafai kushikwa na uchafu.
Mm. Mm.
Unaelewa hiyo?
Eh.
Sasa tunakuuliza tu vizuri. Kama kuna mahusiano kati yako na Clinton, tujue mapema so that huyu ajipange. Nasikia Clinton alipi rent. Si ndio?
Mm.
Ni kweli alipi rent, si ndio?
Halipi rent.
Na mbona Clinton unasema sijui unafanyaga kazi huku hivi na unalipa?
Sasa okay, madam landlady.
Mm.
Mimi ngomba tuambie tu ukweli. So unajua wewe siwache.
Ona hizo macho, angalia hizi macho vile hawa watu wanaangaliana. Uniambia hawa si malovers, ni kutuficha wanatuficha.
Najua umeshangaa kuitwa hapa lakini nakwambia pole. Ameshangaa kuitwa hapa, amestuka.
Pole ya nini?
Wewe unaita mtu tu hujamwambia unamuita tu na mstura unamuita.
Ha.
Hata waambie tu unajua kulipa nyumba tulipi kwa sababu tuliagree. Unajua kama mwanaume si kila kitu yako utashinda kutembea ukiambia bibi, ukiambia bibi, ukiambia bibi.
Mliagree.
Tuliagree kuna sina pesa, juu anajua kazi yangu ilipotea.
Hey. Eh.
Akaniambia juu kazi ilipotea, wewe fanya kazi kama ya kufagia fagianga hapa, kazi ndogo ndogo hiyo sima ikipotea hiyo paka rangi kuripea.
Eh.
Unaona? Hiyo ndio kazi nafanyanga na nyumba silipi, badala ya mshahara nyumba silipi, tukaagree hivyo.
Okay. Ni sawa. Sawa.
Sasa juu unaishi kwa nini sasa bado ushukuru unaanza kulia hapa sijui ati oh, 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 oh.
Sijakataa. Landlady. Huyu kwa mwezi unamwonanga mara ngapi? Juu anasema hapa kushinda amefagia fagia ploti.
It doesn't matter. Kwako ndo sakangi kukuja, lakini kazi nakujanga sinyamazi.
Nyamaza, mimi hadi sijakuongelesha.
Wewe unyamaze.
Mara ngapi au fagia hii?
Wewe utanyamaza.
Wewe unamwonanga mara ngapi kwa mwezi?
Mara tatu mara nne kwa mwezi.
Na ni nini? Hiyo mara tatu mara nne unataka kuniambia ploti inafagiliwanga mara tatu mara nne. Na unashindanga hadi umelala.
Na kuanga wacha kufagia na kugongelea hizo rangi na unapaka rangi si mpaka nikuje kwako.
Rangi ulipaka siku moja, haimaanishi unapakanga rangi.
Na kujanga nafanya. Kwaona kuanga nani napakanga deni na hiyo nyumba ya nani Mtuku.
Daily na mimi nashindanga huko.
Ile nyumba ya Mtuku yenye imeingiwa na Mtuku juzi. Na isimepakwa rangi. Hebu muulize muulize nani alipaka.
Mnenende alipaka, unasikia?
Wewe ulimwandika.
Nilimuona na mimi nilimpelekea maji.
Wewe ulimwandika.
Sijui.
Wewe ulimpelekea rangi ukanunua rangi.
Sijui na mimi nimekwambia hadi ukiongea hivyo sikutaki.
So sasa ni uongo. Hata kama sikutaki.
Unasikia? Hadi mimi sikutaki.
Wewe kwenda.
Nao mabuldosa ng'ang'ana nao, mimi sikutaki.
Bulldozer ni wewe.
Mimi nimekwambia wanaume ni wengi na mimi bado ni keki, sawa?
Muangalie. Ah, keki gani?
Mimi ni keki, unasikia?
Sawa.
Ai, mimi utaniletea ushebebe.
Sasa ni drama umetaka. Ndio umetia.
Drama ya nini? Na mimi nasema ukweli, kama hamtaki kutuambia nyinyi malovers.
Sasa tukwambie mtimu ya lovers aje. Kitu hakuna.
Towels nilikupata nayo kwa nyumba yake. Kwa nini kutengeneza stima alafu urudi? Ulikuwa unangoja nikuje?
Sasa hiyo tawel ilikuwa imeandikwa lovers.
Sijui.
Ulipata ilikuwa imeandikwa lovers. Wewe kaangi na towel wewe. Shut up ni wewe. Siongelea hapa kizungu. Nimefanya mzungu hapa hivi na wewe ni Mwafrika.
Hivyo tu vile mimi nimesema, unasikia? Hivyo tu. Mimi sitaki shughuli na wewe.
Aje. Hata mimi sitaki shughuli na wewe.
Na juu kwanza nakwambia mimi hata nimepata hadi sponyo.
Wewe pata, acha kuspoil.
Ananispoil. He. Hadi saa hii najua nilikuwa nalalisha na nguruwe kama wewe, chokora wewe.
Hainiumi, haiwezi niuma, sijasikia vibaya, siwezi sikia vibaya.
Iko sawa. Ng'ang'ana na wale wako na do.
Siwezi sikia vibaya. Sila zinang'ana nao.
Watakulisha vile umezoea. Chakula nakupatia bure na si tunaongea chafu, unaumwa.
Na siku kama unaongea chafu, sawa? Ndakupanda panda, ndakukanyaga kanyaga, ndakuvunja vunja.
Unauma. Unaumwa. Jaribu. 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 He.
Haya.
Ujue bado kuna sheria ya wanawake wala hii.
Sawa. Na pia ujue kuna sheria ya wanaume.
Na usiniongee ukipoint, usinipoint, unasikia?
Na kupoint. Ndafanya na kupoint.
Usinipoint. Sawa. Tajua tu penye tutakutana.
Sasa mnataka kupigana mbele ya landlady.
Sasa tunataka kupigana, hao watu wanatudanganya. Mimi nasema waseme tu ukweli, mimi nitaridhika.
Kuna something inaendelea, kuna something inaendelea.
Wewe ndio muongo mkubwa, na danganyana.
Okay. Then maybe okay. Wewe haja yako ni unataka kujua ukweli.
Kwa nini?
Mm.
Hii stima ikiitwa kila saa tu nikiwapata stima, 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 stima.
Mm.
Kuna boy anaitwa Kevo pale, kuna Brayo na kuna Stevo.
Mm.
Wote wanaishi kwa hiyo ploti. Hawana mabibi.
Machali zake.
Stima yangu ikipotea, Brayo anakujanga kunitengenezea kama ufala hayuko sawa.
Si unaona? You see?
Mm.
Ndio hiyo.
Mimi nimeongea ukweli, wewe ulikuwa unajua Brayo kuja kunitengenezea stima?
Macha sikuwa najua machali zako haya, alafu Kevo
Ulikuwa unajua? Unasikia Raf?
Mm.
Anakujanga kunitengenezea.
anakutengenezanga wapi? Eh, eh.
Hiyo si inaeleweka?
Yeah.
Ufala hayuko.
Kwa hivyo oh, Brian anatengeneza stima, Kevo anakutengeneza, si ndio?
Sawa? Mimi naitanga mtu yoyote anitengenezee. Sasa mi point yangu ni na nauliza hawa watu wawili swali.
Na kutengeneza na kuza na ngoja vile sikuangi na ngoja na nakutengenezanga.
Wewe usijaribu kunishika wewe.
So ongea tu kweli.
Usinishike.
Na inakuja inakuwa interesting sasa.
Kunitengenezea nini?
Kukutengeneza inakuwa tamu.
Hebu tuachane wewe, lazima ujue.
Nani anakutengenezanga sasa Brayo?
Sasa mimi kitu nataka kuuliza, unasikia Raf?
Mm.
Kama hao kuna wanaume watatu hapo ndani
Acha kuruka, umesema Kevo na Brayo. Kevo ni wa stima.
na ni masingo, kwa nini asiite hawa na siku yenye bwanangu anakuja tumelala na yeye ndiye anampigia simu eti nikuje?
Ah ah. Na mbona wewe unaita kwako? Na mbona uwaite kwako wewe? Unajua siko.
Au kuangi?
Eh, kama siko singoje nikuje.
Ndio nitengeneze stima?
Na mbona unipigiangi nikuje nitengeneze?
Nikikupigia unaniambianga nini?
Ah, wewe acha. Wewe sema tu wanakutengenezanga.
Iko sawa vile utafikiria, na hata kama wananitengeneza mimi ni wako saa hii.
Sasa hata mimi kama landlady kama natengeneza landlady stima hivyo nimefikiria pia acha ikuwe iko sawa.
Mimi sitaki ati mimi nauliza, hata si eti nakuuliza, mimi namuuliza landlady, Kevo, Brian na Steve wako kwa hiyo plot.
Iko sawa hivyo nafikiria pia.
Huyu ni bwanangu na pia unajua hata kama anakujanga mara mbili kwa mwezi. Kwa nini ungoje tumelala naye unamuita atengeneze stima? Na ni usiku, wewe kwa nini ungelala utengeneze stima asubuhi? Si akina Kevo anakuanga hapo. Hadi ukiwaita tu, hata mtu akikuwa kwa gate kama amefungiwa, mtu wa kwanza kufungua anakuanga hao, juu hao wako karibu. Na wako karibu na wewe, kwa nini ungewaita kutengeneze stima? Unaita bibia yenyewe.
Namwitanga juu yeye tuliagree na yeye zile kazi zenye ziko huku ni yeye atakuwa akifanya juu nilipangi nyumba.
Na mimi kulingana na mimi plot nimekaa, ni ujua kuna kuanga na caretaker.
Na
Tuseme wewe, tuseme una ako ni kama caretaker. Caretaker ni mtu anashindanga kwa ploti. Kitu ikifanyika yeye ndio macho ya landlord ama landlady, sawa? Choo ikiwa chafu ni utamuuliza. Ploti ikiwa chafu utamuuliza. Huyu mwanaume hicho kora takataka inakujanga kwa mwezi mara ngapi? Mbili. Unataka kuniambia hizo kazi anaweza fanya kazi mbili? Hizo siku mbili peke yake? Acheni kutung'ora nyinyi.
Lakini sasa nikuulize Daisy, juu unapiga kelele, wewe ni bibi yake ama wewe ni baby mama wake?
Ni malava, ni kutuficha wanatuficha, sawa? Baby mama ujinga, bibi yake ujinga. Mimi na mtu ni ex.
Na hizo siku zingine anakuanga wapi juu kuangi na yeye?
Muulize ndio huyu, muulize ati kazi, kazi ujinga. Na nilikuja kugundua alienda akapatia msichana wenyewe mimba na alikuwa ameolewa. Wacha kuoa, alikuwa amesundwa huyu. Hii chokora ina uache kuniangalia hivyo, mimi si wenu.
Ushamaliza?
Nimemaliza nini?
Sasa endelea.
Nimemaliza nini?
Ukimaliza uniambie.
Usinifunge mdomo wewe. Huyu, nakwambia huyu. Huyu. Akishaingia atokangi. Atokangi hadi umfukuze atokangi. Mimi hata nilitumia watu ndio wamfukuze. Na najua bado atarudi.
Na sasa juu mmetoka na huko mmekuja, hata mkunipigia simu mnialert, mnakuja, mmekuja na watu wengi, mmekuja kunikuta mimi mtu mmoja.
Mbwa koko ina shida imezurura zurura.
Kwa nini mngekuja mkiwa wawili ama wewe ukuje peke yako?
Mimi ningekuambia najua ungemwambia. Na yeye ningemwambia, ningempigia simu nimwambie, yeye angekwambia na najua ungewapata. Uongo ukweli?
Amngenipata kwa nini? Si mimi hapa ni lazima nikae juu ya juu
Si mnajua kitu mnafanyanga? Yeye basi angekuja, huyo angekuja, sinamjua. Ningempigia simu, angekuja. Na sitaki kuongea na yeye, ananisaidia na nini?
Na sasa umeniita hapa ya nini? Sasa tusaidie.
Nimekuita tuongee, lakini si eti hii maneno ishe.
Tuongee tufanye nini? Kama ikuhusu unaniita tufanye nini? Umesema haunitaki, hainihusu.
Hainihusu aje? Kitu inatuconnect na landlady ni nyumba, unasikia mwanaume? Ni nyumba inatuconnect.
Haya basi na mimi sasa mimi si bwana yako. Sasa mimi si bwana yako na unitaki.
Hiyo ilikuwa maneno iishe.
Na mbona umetuita?
Nimemuita na nimwambie kulingana na hapana.
Iishe kwani maneno ni chakula itaisha?
Unajua kwa nini nimemuita? Nimeita landlady hapa, hata si kumuita, nimekuja kwa ofisi yake ndio hizi vitu tuongee ziishe. Nyumba ni mimi nakaa na nimekuambia kutoka leo nani akikulipa nyumba ni mimi.
Ni wewe.
Hata huyo akikwambia sijui nini nini sijui mkimalizana hizo shughuli mnamalizananga na yeye asilipe nyumba, mimi sitaki kukana. Sitaki kulipiwa nyumba na mwanaume kama huyu mwenye hajui mbele na nyuma. Ndajilipianga nyumba, sawa?
Ni mimi ndakuwa nakupatia. Si huyu. Hivyo tu, sawa? Na mimi kama mmekataa hadi kusema nyinyi malovers ni kitu inaonekana. Tumeingia hapa nimeona vile mko mnaangaliana. Ni kama mmeshtuka. Kama hata pia yeye labda ako na mimba sijui.
Kwani landlady hauna bwana?
We.
Sina bwana.
Hauna bwana.
Nakwambia hao ndio husband snatcher. Wanakaanga hivyo, wananga mabwana. Hawana bwana, wako na mabwana za wenyewe.
Wewe uko na bwana.
Sijui.
Hatuanzie kwa wewe, wewe uko na bwana.
Nilikuwa na bwana na akakufa.
Ehe.
Na ni wewe hapo.
Basi you are the same pia una bwana.
Sasa sina bwana, mimi umenipata na kesi yoyote umalaya mimi?
Pia wewe ni husband snatcher. Mbona muita husband snatcher?
Mimi umenipata na kesi.
Hamuna bwana, wewe hana bwana, una bwana.
Basi ni ukweli.
Eh.
Kama si yeye hiyo story yenu tungekosana na wewe.
Kwa hivyo nyi wote mnafanana basi.
Na Daisy, kwa nini unanikosea heshima?
Kufanana nini? Na ukose heshima nini na ni kitu yenye iko?
Unajua unakaa kwa ploti yangu.
Najua.
Na kwa nini unaniita malaya?
Mimi sijasema wewe ni malaya.
Kusema mimi naiba mabwana za watu sio inamaanisha hivyo.
Hiyo ni umalaya. Kuna umalaya na kuiba bwana zako. Kwa nini uongo? Na pia wewe tunakujua tunasikianga story zako. Si ni matena lazima tuambiwe mohahe huko nje. Kwani uongo?
Sasa
Mimi hadi sisi tunang'ang'ania bwana, juu mimi nakwambia. He. Mungu ni nani?
wewe unatafuta bwana ama nini juu?
Nishapata mzuri kushinda.
Sasa hapo hatuelewi.
Mimi sitaki bwana.
Anataka vijana wadogo.
Unatafuta tu mwenye anakutengeneza na naenda kama Clinton.
Yes. Aseme ukweli.
Mimi Clinton, mimi sina haja na Clinton. Daisy, unaona ni kama mimi niko na bwana yako, lakini mimi si yuko na bwana yako. Kazi yenye mimi nampea, na kama hiyo ndio inaleta shida, itabaki hata kama ni hivyo, wewe na Clinton wako mtahama kwa ploti yangu, muende.
Haina shida, sikaangi bure kwa plot yako. Sawa madam?
Hata unakaanga bure juu Clinton anilipangi.
Sikaangi bure. Sikukuwa najua na sasa nimekuambiaje? Mimi ndio nitakuwa nakulipa pesa yako.
Ah, mwambie uame.
Sasa hata pesa yako sitaki,
Mwambie uame.
Niko sawa, sintahama na sintahama.
mtahama wewe na bwana yako.
Mi
Bwana nani? Juu mimi
Bwana yako.
ama.
nakwambia sasa mimi sina bwana.
Sasa si uame basi kazi bwana yako.
Mimi sina bwana.
Si uame basi.
Unasikia? Unasikia vile anamtetea?
Ama simtetee hiyo nyumba ndo mimi niingie ndani juu umekataa.
Ndiye abaki kwa hiyo nyumba tunaendelea vitu wenye wanaendelea. Iko sawa.
Umepewa bure utaki.
Na mimi nakwambia landlady, hata kama unasema nakosea heshima, huyu utachinjwa.
Mimi kwanza sasa hata chinjwa sasa juu ya nini?
Huyu. Huyu.
Ah, toa ka mkono kako hapa kana utanidunga macho.
He. Huyu.
Sasa Clinton, wewe unafurahia vile kila kitu unapewa free.
Na amezoea hadi anashtuka.
Hakuna free, ni jasho, jasho yangu.
Anashtuka na jasho ujinga.
Jasho yako natoa kwa landlady ama jasho yako?
Hapana. Sinafanya kazi na nyumba silipi. Na badala hiyo nyumba yenye nafanyia kazi ndo niishi, nimefukuzwa. Huyo hataki hata nikae ndani. Ama niingie kwa nyumba niache kuhangaika.
Utaingia sawa?
Eh, venalilanga kwa vibanda.
Utaingia. Ukitaka kujua ni kimjinge kwenye bibi yake anahama na ingia hapo.
Na si uko na landlady?
Si akae kwake, si akae na landlady.
Sinaingia hapo juu ni nyumba yangu.
Si akae.
Mbona sasa hapa mnatuficha?
Mimi siwezi kaa na landlady, bali ni bibi yangu.
Sijui.
Okay.
Utajua.
Chenye si understand, eh? Daisy, wewe haja yako ilikuwa unataka kujua ukweli chenye inaendelea ama unataka Clinton a take care of your baby?
Sitaki, mimi nakwambia sitaki msaada juu mimi nishapata mwanaume wa hapa, big spender. Kitu yenye mimi nilikuwa nataka, huyu nilikuwa nimesema mimi mwenyewe nitamlipanga pesa ya nyumba. Na sasa nilikuwa nataka tu kumwambia ile yenye landlady ni mimi nitakuwa nakulipa, lakini nikaona mimi mwenyewe ndio naumia, acha niongee itoke.
Naumia.
Juu hakuna vile nitakuwa namuona, nakumbuka ile siku vile ilikuwa sawa. Si heri tuongee ishe.
Yeah.
Na nyinyi ni mashahidi hapa. We ni shahidi, unasikia tukiongea?
Nasikia.
Ameniambia nihame, mimi sina shida. Nyumba yake sikuwa na kaburi. Na nilikuwa kama ningejua huyu alipangi nyumba, ni mimi ningekuwa nakupatia do. Mimi ningekuwa nakupatia pesa ya nyumba. Kama huyo hakulipangi, mimi nilikuwa nimeshakwambia nitakuwa nikikulipa. Lakini kama unataka nihame, iko sawa. Kwanza tu utakuwa umenisaidia. Nimepata bwana mwingine ako na pesa na nahama penye nilikuwa nakaa kwa machokora.
Sasa unashindwa kurudia rudia ya nini? Si tumeshasikia.
Ni juu nafurahi na kwanza nimepata bwana ako na pesa kukushinda.
Tumeshasikia umepata bwana mwingine. So what?
Ushasikia? Si hivyo sasa ndio nilikuwa nataka uongee, juu umeshasikia.
So what? Mbona rudia rudia? Mbona rudia rudia?
Usikie vizuri.
Sawa, nimeshasikia vizuri.
Usikie vizuri. Si machokora hapo wenye hadi wajui hadi kupiga luku.
Watu wamepata mabwana, wale wa kwanza kupata mabwana.
Sijui, sema unasikia wivu. Juu huyo bwana ndiye atakuwa akikulishia mtoto, unasikia?
Wivu gani? Mimi nisikie wivu. Wivu gani? Wivu gani? Usiongee mbaya, sawa?
Utadu?
Isikuwa unaongea mbaya.
Utadu?
Ndakuwekelea.
Jaribu. Jaribu.
Haya.
Ujue unaguza bibi ya wenyewe sasa, acha bibi, mali ya wenyewe. Achana mimi.
Bro, bro, bro.
Achana mimi.
Ah.
Niache. Niache.
Tulia, tulia.
Tulia bro, tulia.
Achana mimi. Si unaona ni yule landlady anafanya hadi nagongwa.
Tulia bro, tulia, tulia, tulia.
Si unaona ni anafanya hadi nagongwa.
Tulia.
Siku ingine urudi kunishika.
Leta kofia yangu.
Sasa mnapigana
Urudi kunishika tena, achana mimi.
Leta kofia, leta kofia.
kwa ofisi ya landlady tena.
Sasa mtu kama hana heshima, hana adabu huyo mtu, mimi namuoga.
Sina heshima nini? Kwani ni uongo? Ni uongo vitu nasema? Ni uongo.
Ah, wewe ongea tukitoka uende.
Ni uongo kitu nasema. Juu mimi kwanza landlady nakwambiaje, plot yako na hama. Nimewachia mserereke na huyu mwenye ana mbele wala nyuma, na mimi utanitafuta uniambie. Huyu utamlisha, utamnunulia hadi luku huyu. Kwani siri? Spam donation.
Sasa kitu yenye nimeona, juu hata mheshimu ofisi yangu, hata mtu landlord nini, mtu mwenye amekomboa nyumba yangu anaweza kuja apate hii maneno yote. Naomba mtoke, mwende mkasolve maneno yenu huko kwenyu, mkimaliza mtaniita.
Haezi toka huyu, hana hadi pali pa kuenda. Angalia. Nimeenda na nimeshakuachia. Deal na mabuldosa yao hapa.
Wewe kwenda.
Nimeenda.
Muone.
Ah, bro. Hata sisi tukuache na landlady basi.